Hajui aifate ipi, na ndiyo yanakuwa yanayotusibu maishani. Lakini picha ya hii ya hapa chini unaoneshwa kwamba zingatia lililokutoka huko utokako kabla ya kufika sehemu ambapo kwamba unalitamani hili na lile na lile na lile. Lakini utambue wazi kwamba kuyaelekea malengo ulionayo zipo nyenzo ambazo nyenzo hizo ukizitumia zitakusaidia kufikia huko uliko. Mnaona alichonacho mkononi? Eh? Mnaona pana gap pale wapi? Mbele yake. Akikiweka kile tu tayari ameshapata njia ya kufikia goli yake. Ukitoka nyumbani unatamani, ukifika shule utatamani niwe kama mwalimu fulani. Hapo hapo natamani uwe kama mbunge fulani. Hapo hapo natamani uwe kama nani. Baada ya kuelewa hilo, unaulizwa swali pale, ni aina gani ya maisha unayoyataka wewe?
Kwani kuna aina ngapi za
Bint Rashid, aina gani ya maisha unayoyataka wewe? Naam?
Kuna aina ngapi za maisha?
Ehe, ndio hapa. Kuna aina ngapi za maisha? Unaambiwa hakika ya kisa kifupi sana cha uhai wa mtu ni nini? Ni kuzaliwa, kuishi na akafa mtu. Kazaliwa mtu leo, kaishi, kesho kafa, kesho kutwa. Yaani sisi tulikotokea tumetokea kwenye hospitali, na hivi leo tunaishi na kesho tunasubiri kufa. Hilo unabidi ulielewe. Na kinyume chake, tambua kwamba kuna wale waliozaliwa lakini hawajakufapo. Maisha ni hali ya mimi na wewe tukazaliwa, tukaishi na tukafa, ndio maisha. Na kinyume chake tambua kuna wale waliozaliwa mpaka leo hawajakufapo. Kwa nini hawajafapo? Pamoja na kwamba viwiliwili vyao hatunavyo tena duniani, lakini tunaishi na wao tukiwa twawaona, na wapo hai kabisa katika kumbukumbu na akili zetu. Unataka kuchagua maisha ya aina gani, Bin Rashid? Ya kuzaliwa ukaishi na ukafa, au unataka kuamua kuchukua maisha ya kuzaliwa ukafa, pamoja na kufa kwako watu wakaendelea kuishi na wewe, na hali ya kuwa kiwiliwili chako kimepotea duniani? Hakuna watu wa aina hiyo. Nipatieni mfano. Unaona? Unaona? Amewazidi hata walio hai. Yupo kaburini, tunaendelea kuishi naye. Ndio akasema mshairi, akasema faqad mata qaumun, wamekufa watu wengi, wama matat makarimuhum, na hayakufa matendo yao mema walioyafanya. Waasha qaumun, na watu wengine wameendelea kuishi kwa makumi na mamia. Wahum finnas amwatan, na wao wanaishi na watu lakini wakiwa kama wafu. Nenda Manzese, mapajua Manzese, Kuna sehemu, kuna kona moja, yard moja yaitwa uwanja wa fisi. Mliwahi kuisikia? Uwanja wa fisi. Kuna watu maiti ni bora kuliko wao, maana wao ni bangi, pombe muda wote. Ndio akasema hivyo mshairi. Wamefariki watu wengi duniani, pamoja na kufa kwao mema walioyafanya hayakufa. Ndio kina Magufuli. Na wengine wameishi, wanaendelea kuishi pamoja na kwamba tunawaona, lakini wanalingana na wafu. Magufuli katanguliwa na wangapi Ikulu? Na leo watu wanaishi, waliwahi kuwekwa Ikulu, wanaishi, watu wanaendelea kusema walikuwa ni mafisadi, walikuwa ni mafisadi. Hamjasikia hapo? Ndio hilo. Kwa hiyo wewe unaamua kuchagua maisha ya aina gani? Ya kuzaliwa, ukaishi, ukafa, au unachagua maisha ya kuzaliwa, ukafa na ukaendelea kukumbukwa kwa yale uliyoyafanya? Hali ndio hii hapa ya maisha bin Rashid. Hali ndio hii hapa. Unajikuta lile unalitaka, lile unalitaka, lile unalitaka, hujui ufate lipi ili iwe nini. Ndio hali ya maisha. Unaulizwa, je, una lengo lolote? Lakini kwa nini ushughulikie zote nne? Kwa nini ushughulikie zote tano? Kwa nini ushughulikie zote tatu? Kwa nini ushughulikie zote saba? Unaambiwa sasa asilimia ya watu 70, asilimia ya watu 97 duniani wanakuwa hawana malengo. Itabidi tusite hapa inshallah ili tusevu muda wetu. Tutakuja kuendelea hapa. Ila unatanabahishwa kwamba duniani asilimia kwenye watu 100, ukihesabu 1, 2, 3, 4, 100 ni watatu tu wenye malengo. Ni watatu tu wenye malengo. Hawa 97 wanaenda kimazoea. Kama kuna swali tuliulize moja tu kama lipo.
Nyenzo za malengo.
Na
Nyenzo za malengo.
nyenzo za malengo.
Malengo.
Asante sana. Utapewa, ndio tunakuelekea. Huyo aliyeandaa hii course aliandaa kwanza, anatuandaa kisaikolojia, kututoa katika fikra zile za mazoea. Na madam unaanza kuuliza nyenzo za malengo, wewe umeondoka zamani kwenye mazoea. Umepiga hatua, upo mbali, umetuacha nyuma. Ndio maana ukaona da, zipo wapi hizo nyenzo, nizifanyie kazi. Utazipata baada ya hapa kwa muda mchache tu. Shukran sana. Usubirie, utajibiwa humu ndani ya kozi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Shukran.